Kwanza ni kutambua mchango wa mashujaa hawa ambao wameufikisha hapa tulipo mpira wetu. Unapozungumzia mpira wa Tanzania huwezi kuacha kumzungumzia Sunday Manara. Unapozungumzia mpira wa Tanzania huwezi kuacha kumzungumzia Abdallah King Kibadeni Mputa. Kuanzia kwenye ngazi ya klabu kwa maana vilabu vyao vya Simba na Yanga kuja mpaka kwenye timu ya taifa ya Tanzania, wameutumikia kwa kiwango cha hali ya juu mno. Na kwa kipindi hicho ilikuwa ni zaidi ya mapenzi na sio fedha kama ilivyo sasa. Maana yake ni kama sio mapenzi yao kwa mpira wetu wa Tanzania, pengine wangeendelea na shughuli zao nyingine. Hasa kazi kubwa ambayo waliifanya miaka hiyo, lazima sisi wa sasa hivi tuienzi kwa maana ya kuitambua kazi yao, na kwa chochote ambacho tunajaliwa tunawapa kama zawadi, ikiwa ni ishara ya kuthamini kazi kubwa ambayo wameifanya. Lakini lipo funzo kubwa ambalo tunalipata kutoka kwa Kibadeni na Manara, kwa wametumikia klabu upinzani kwa miaka yao yote, na tena upinzani wa kipindi kile ulikuwa ni upinzani hasa, yani upinzani kweli. Lakini wao wawili hawakuwahi kuwa na uadui, na badala yake walikuwa marafiki wakati wanacheza Simba na Yanga, na urafiki wao umeendelea mpaka hii leo, na wenyewe wanasema sio marafiki tena, hivi sasa ni ndugu. Kama mnaweza mkakaa pamoja kwa kipindi cha miaka 50, maana yake nyie ni ndugu tena. Kwa hiyo kuwa Simba na Yanga maana yake mnaweza mkawa na maisha nje ya timu hizo na akawa mazuri yenye kufurahisha. Kwa leo tumekuja kuwakabidhi jezi kutambua kazi kubwa ambayo wameifanya ya kufikisha hapa mpira wetu. Tunaringa hii leo, tunatamba hii leo na mpira wetu wa Tanzania kwa sababu wao walivuja jasho huko kuufikisha hapa hii leo. Tumewapa jezi kwa ajili ya kutambua kazi kubwa ambayo wameifanya. Kingi tumempa jezi ya timu yake ya Simba Sports Club, amefurahi. Lakini kwa kuwa sisi ni Simba, hatuwezi tukatoa jezi za timu nyingine kumpa mzee Manara. Kwa hiyo na mzee Manara vile vile tumempa jezi ya Simba. Sasa yeye ndo atachagua. Atachagua kuvaa jezi ya Simba ama atachagua kwenda kumpa, atajua yeye mwenyewe. Lakini sisi kama Simba Sports Club tumempa jezi Sunday Manara ya Simba. Kwa yeye ndo atajua ya matumizi gani. Na tunashukuru ameipokea, lakini kuipokea kwake jezi ya Simba ni ishara ya kwamba yeye ni mtu wa fair play. Kwa hiyo bana mzee Sunday, pokea jezi yako ya mnyama hiyo, utachagua mwenyewe sasa. Utachagua mwenyewe uivae ama ugawe, lakini sisi tumeonesha kwamba tunatambua kazi yako. Na hii jezi utakiwa uvae kipindi kile basi tu kakiingia hapa hapa hapa. Asante sana bwana.
Sawa, hawa ni ndugu zangu na sisi tumeamua kuwa Yanga na Simba kwa maana ya jezi, lakini sisi wote ni kitu kimoja. Hatuwezi kuwa na Yanga pasipokuwa na Simba, hatuwezi kuwa na Simba pasipokuwa na Yanga.
Iweke hapa bwana.
Lakini la msingi ni kwamba sisi ni ndugu wa dhati.
Weke hapa.
Mimi na Kibadeni tumekuwa marafiki takriban hii sasa hivi karibu mwaka wa 53 au 54. Yeye anabaki na Simba yake na mimi nabaki na Yanga yangu. Na katika matukio mbalimbali tunaonyesha namna gani mpira wetu umeharibiwa na watu wasiojua maana ya Yanga na Simba. Sisi ni watani wa jadi, sio maadui. Amenivisha jezi na siku nitavisha mia Yanga vile vile, na kwenda kwake na anakuja kwangu, kwa maana kuleta hamasa ya vijana wetu wasitengeneze uadui katika mpira. Tuna miaka mingi tuna pinzani, lakini bado ni watu ambao tunafikiria sisi wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wanaotaka kuingia Yanga na Simba waje na turufu ya kuwa sisi wote tunahitaji tujenge mpira katika nchi yetu. Asante bwana.
Shukrani. Kingi, alafu utakuja kuongea Ahmed.
Muulize hii nyekundu atavaa.
Labda swali la msingi. Labda swali la msingi.
Miaka mingi umevaa njano na hii nyekundu Sunday utavaa. Zawadi tumekupa hiyo.
Ni kweli nimepokea zawadi, lakini kama unavyofahamu mimi ni Yanga. Hata Simba wenyewe hawatokubali bwana, mimi naweza kuja kwa Simba. Hawatokubali. Nami nimepewa lazima nipokee bwana, lakini mimi ni mpenzi wa Yanga na kama alivyo Kibadeni ni mpenzi wa Simba, hatopenda kuja Kucheza Yanga. Kwa hiyo hii ni kuonesha namna gani tuna ukaribu. Ahmed Ally msemaji wa Simba amenitunukia kunipa jezi, na mimi ipo siku nimemwekea ahadi nitampa jezi ya Yanga ili maana yake kuonesha namna gani bwana undugu wetu jinsi ulivyo na maana yake ni nini, kuliko kutengeneza uadui usiokuwa na maana. Kama hapana, sisi tunazikana, tunacheka, tunafurahi, kwa maana kama tunataka tuingie mashindano, katika mashindano tunashindana sawa sawa, lakini sio maadui.
Naam, asante. King Kibadeni, tukio hili tafsiri yake ni nini?
Kwamba tafsiri yake ni kwamba sisi wote ni kitu kimoja, kwanza binadamu, ila mapenzi ya mambo mengine yanakuja baadaye. Kwa hiyo mimi nilimwambia mwenzangu Manara, mimi namheshimu tena ndugu yangu kweli, huyu jina lake kompyuta. Kompyuta maana ni chombo ambacho kinafanya kazi vizuri na haraka sana. Sasa tazama mwenzangu ukapata jina la kompyuta kwa ajili ya soka, sio kitu kingine. Lakini naye anakubali kwamba mimi ni mfalme wa soka. Mimi ni mfalme kwamba nimefanya kazi na mimi kubwa katika mpira huu wa Tanzania. Sasa utaona mwisho wake miaka hiyo kutajia karibu 40 50, mimi na Sunday tuko pamoja. Ingawa yeye anacheza Yanga, mimi nacheza Simba. Lakini leo nikaona hapana, nikamwambembeleza Ahmed, hebu nisaidie twende kwa ndugu yangu manake. Tukathibitishe udugu tuliokuwa nao. Nikamchukua jezi ya Simba, ndio hiyo aliyopewa. Kwa hiyo mimi nasema nashukuru, na hajaikataa akaichukua. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba sisi ni kitu kimoja, ila tu tunapishana kufuatana na utani wa jadi au nini, huyu yuko Simba, huyu yuko Yanga.
Tukio gani ambalo hutolisahau baina yenu mkiwa mnacheza Simba na Yanga, wakati wewe unacheza hali kadhalika Sunday anacheza, ambalo hutolisahau ambalo Sunday amelifanya?
Alilolifanya Sunday, unajua si kwa Simba na Yanga tu. Sunday alikuwa yeye akishika mpira anaweza akapiga chenga hata watu 5, 6, 7, alafu akasimama, wale watu si alioacha nyuma, wale watarudi tena, wakirudi akianza tena ndio anakwenda kufunga. Kwa hiyo alikuwa na uwezo huo na alishafanya hivyo mara nyingi. Mimi nimefanya labda jambo kubwa moja tu la kufunga goli 3 katika goli 6 za Yanga na Simba mwaka 77. Hilo moja nimelifanya, lakini kiuchezaji ndani mbwembwe za mpira mwenzangu kenda mpaka Ulaya bana, kenda kucheza alafu karudi nyumbani. Sasa lakini mimi nataka akubali kwamba mimi ni mfalme wa soka Tanzania. Yeye ila anakubali nafikiri.
Sunday inathibitishwa na King Kibadeni hapa kwamba wewe ulikuwa na vitu vya ziada. Hebu tukumbushe tukio ambalo watu waliwahi kushuka na matawi ya miti pale Morogoro.
Kweli kwanza nikiri kama Kibadeni alikuwa ni mfalme wa mpira, kwa maana kwamba alikuwa na vionjo vingi na alikuwa anatusumbua sana Young African. Kusema kwa kweli, Kibadeni alikuwa mwepesi, alikuwa ambayo amehangaikia sana Simba. Swala ambalo umeniuliza kama walikufa watu katika uwanja mpira kwa kuniangalia, ni kweli tukio hilo lilisikitisha sana, maanake nilikuwa uwanjani nacheza. Tukio lilitokea ni kwamba kuna watu walianguka katika mti baada ya kuwapiga chenga defense nzima ile na kuweza kwa dhihaki wa kucheza mpira na kurudia kuwapiga tena chenga. Basi kuna watu walikuwa na furaha mpaka ikabidi waanguke Morogoro pale palikuwa na miembe, wanatungi nje ya uwanja wanaangalia kwa juu mpira ule, wakaanguka na matawi. Bahati mbaya kuna mmoja wawili nasikia walifariki. Hilo si jambo la kufurahisha, lakini jambo ambalo hata sasa hivi huwa naliona kama labda na mimi nimechangia kukosea kufanya lile jambo, lakini haikuwa dhamira yangu. Hii ni tukio ambalo limeniachia kumbukumbu nyingi sana kwa wazee wa Morogoro katika tukio hilo.
Kibadeni anajinadi, anajisifu na ukweli unabaki hivyo kwamba yeye ndo mchezaji pekee amepiga hat-trick katika mechi ya watani wa jadi. Lakini wewe unabaki katika rekodi muhimu ya pambano la kihistoria mwaka 74 pale Nyamagana, Mwanza. Hebu leo unaweza ukawaeleza watu au vizazi vya sasa nini ambacho kinabaki katika kumbukumbu yako pambano lile?
Mwaka 74 ilikuwa ni mwaka 73 Simba walitufunga goli 1-0 baada ya miaka kama 4 5 ya nyuma kwa tunafunga Simba. Sasa 74 ilikuwa Simba wamekusudia lazima washinde na Yanga ilikusudia lazima tushinde. Baada ya matukio ya 73 tulifunga goli 1-0 kupitia Hyderabad. Kwa hiyo tulikuwa na maandalizi makubwa sana. Ikumbuke wakati huo Simba ilikuwa ndio ina timu nzuri kuliko sisi wote hapa karibu nchini. Walikuwa na kina Kibadeni, wakina Wile Majibe, kulikuwa na Mambo Sasa, Shaban Baraza, kina Chogo, kina Haidari Abedi, kina Khalid Abedi, bwana.
Marehemu Sabu na kina Dilunga na kadhalika. Na sisi tuliona mwaka huu lazima tupate ubingwa. Kwa hiyo tulianza ziara kwenda Afrika Magharibi katika kutaka kuweza kulipiza magoli tofungwa na Simba. Tukaenda Ghana, Nigeria, Ivory Coast. Lakini tukirudi hapa tukakuta Simba wana timu nzuri, bado hatujafikia kiwango. Viongozi siku zile walikuwa na uwezo mkubwa sana na mipango mikubwa, wakatupeleka Brazil. Tukafanya ziara ya kwenda Brazil kuanzia kaskazini mwa Brazil, Recife, Natal, Goiânia, Curitiba mpaka tukapata ajali ya ndege. Tuliporudi hapa tukakuta Simba wamemfunga Mihala Al-Kubra, wamemfunga Simba timu gani nyingine, Heart of Oaks. Kwa hiyo tukaona haitoshi, lazima tuende Ulaya. Tukaenda Holland na tukaenda Romania. Simba walivyogundua jambo hilo na wakaenda Poland. Kwa hiyo maandalizi unaweza kuiona hapa yalikuwa namna gani wakati huo. Timu zetu sisi zimekwenda Afrika Magharibi, zimekwenda Brazil, zimekwenda Romania ili kuja kushindana na Simba. Na hawa mabwana hawajakubali, wakapeleka timu Poland. Kwa hiyo mechi ilikuwa na tension kubwa sana. Hata hivyo mpira ulivyokuwa unaendelea, walitufunga goli moja dakika 12. Tukaenda mpaka karibu dakika 3-4 mpira uishe, ndio Yanga tumesawazisha ile goli moja. Na kwa kweli ilikuwa ni kudra tu ya Mwenyezi Mungu, tumesawazisha, na ilipofika wakati wa extra time ndio tukapata goli la pili. Na nchi nzima ilizimka kwa sababu yale mashindano huwa hayafanyiki kama safari kama miaka hii wanafanya mara tatu kwa mwaka. Sisi ilikuwa mwaka huu labda sengine mwaka mzima utapita bila kushindana. Na ndio hamasa ilikuwa wakati ule.
Inatajwa kwamba ndilo pambano ambalo lilileta mtafaruku mpaka mgogoro mkubwa ukazuka Simba. Mzee Hassan Haji aliyekuwa mwenyekiti wa Simba wakati ule, ambaye ndio baba mkwe wako, ikapelekea kufukuzwa. Ni kweli ilisababishwa na pambano hilo?
Kweli kwa kweli wakati huo ndo mgogoro ulipoanza, na kisa kikubwa ilikuwa kwa nini mimi nimefunga goli ya bwana mkwe wangu, lakini ile nafikiri ililetwa na ushabiki mbaya tu, kwa sababu mzee alikuwa na mapenzi makubwa sana na Simba, na wazee wote waliokuwa kama wako karibu nao walikuwa wanamjua yule mzee namna gani amehangaika, amegharamikia ili Simba ishinde. Na ikatoka mpasuko huo ikatengeneza timu ya Red Star. Lakini kwa dhati yule mzee alikuwa ni mwenyekiti hodari na alifanya kazi kubwa sana kwa wakati ule kwa kusaidia Simba.
Songea mwaka 78, nafikiri unazungumzia 78. Mimi nilienda Songea baada ya mkoa wa Ruvuma, yani Marehemu Lawrence Gama, kutafuta mwalimu wa kwenda kufundisha mchezaji, alafu mwalimu wa kwenda kufundisha. Kwa hiyo mwalimu alimpata kutoka Simba, alikuwepo kocha Dimitar Samsov kutoka Bulgaria. Walipomwacha Simba hiyo 78, Gama akamchukua kumpeleka Songea. Sasa yule mwalimu nimefanya na kazi vizuri, mimi ndio kwa captain wa Simba. Kwa hiyo aliposema kwamba mimi nakwenda huko, basi nimchukulie na Kibadeni aje. Kwa hiyo mzee Gama akaja kumuona marehemu baba, kumuomba kwamba mimi nikajiunge na Majimaji. Baba hakukataa, alikubali. Kwanza alikubali kwa sababu kipindi hicho hicho kuna wachezaji wengi waliondoka kwenda falme za Kiarabu, wengine wamekwenda wapi wa mpira wa Tanzania. Sasa mimi aliona nikienda kule nitakuwa nakimbia nchi yangu. Kwa hiyo akanambia nenda Songea. Kwa hiyo mimi nikaenda Songea, wenzangu ndio wameacha wameenda sehemu zingine kucheza Arabuni huko na sehemu zingine.
Ni Mzaramo uliopewa uchifu katika mji wa Songea, si jambo pia jepesi, kulikoni?
Uchifu alinipa kwa sababu Gama katika furaha yake kukubali mimi kwenda Songea, akasema kwamba huyu ni shujaa, ni sawa na wale waliokufa kwenye vita vya Majimaji. Na sikuwa peke yangu, tulikuwa wachezaji kama 5 6 tulioenda kujiunga na Majimaji, wengine marehemu Mambo Sasa nani Hamisi Malumba mzima, lakini kulikuwa na wengine walikwenda kujiunga Majimaji. Sasa walichokifanya akasema basi hawa wachezaji Gama akasema tuwape haya majina ya kichifu. Kwa hiyo kulifanywa na sherehe, watu wakakusanyika ndani ya kwenye meza kuu pale, kukawa na majina yako kwenye kisonjo wenyewe wanaita ngoni, yameandikwa majina ya machifu. Kwa hiyo ikawa kila mmoja anakwenda kuchukua atakalolipata ndio jina lake. Kwa bahati mimi nikapata la Mputa ambaye ndio alikuwa chifu mwenyewe. Kwa hiyo kwa kuwa jina lilikuwa kubwa na Mputa ni chifu, wakasema huyu lazima tumuingize kimila awe chifu wetu wa Ungoni. Kwa hiyo nikaenda, ikafanywa siku, tukaenda Mapasoni, ikafanywa sherehe, nikavalishwa ringi hii hapa na mkononi imeandikwa Abdalla Kibadeni na ile jina la Mputa likawekwa. Kwa hiyo ndio ilipoanzia na jina ndio nilipolipata.
Sawa, kushukuru. Bila shaka watu wengi wamejua kwa ufupi historia Ya wewe kwa nini ukaitwa Mputa. Ya.
Sasa labda lingine Simba kuamua hivyo, mimi nilifajirika sana kwamba tumsaidie, tumtunze nani, kunitunza mimi, lakini na mimi nikamwambia na swaiba wangu, mpenzi wangu ndio Sunday Manara.
Naam.
Nikasema twende tukampe na Sunday naye tuungane pamoja, manake yeye anakubali mimi ni chifu. Ingawa yeye kompyuta hodari fundi, lakini mimi ni chifu wake. Kwa hiyo nikamwomba, na mimi nimefarijika sana kukubali kuichukua. Sasa kama alivyosema msemaji wetu, msemaji mkuu kabisa katika dunia, sio kwenye Afrika, dunia, kwamba Sunday ana hiari kama akitaka kwenda kumpa, lakini mimi nitapenda awe anavaa, akiwa nakumbuka amechoka kufanya shughuli zake, anavaa anapumzika.
Na atapendeza akivaa.
Natamani siku moja niwaone Sunday kavaa hiyo jezi ya Simba na wewe uvae ya Yanga. Mko tayari?
Kama akifanya kitu, kwani nakwambia huyu ndugu yangu mimi, lakini Yanga mimi nitaona tabu.
Yanga usivae, Yanga usivae. Yanga usivae.